Wana Simba, wana Simba, moja ya mwisho. Wana Simba, bado ya Mama Samia. Wana Simba, ya Dr. Mwinyi. Wana Simba, twende moja ya mwisho ya Mheshimiwa Wanu. Wana Simba,
Inawatosha wanalia.
Kila mtu atakula alikopeleka mboga. Kwa hiyo mkuu wa mkoa hatumpi wana Simba kwa sababu hajaleta mboga. Na nilikuwa namwangalia tu akisema Simba oye, anaishia pafupi, Simba oye, lakini Yanga anairefusha kidogo, Yanga oye. Nikajua tu huyu sio wa kwetu. Lakini mheshimiwa Wanu ametutoa kimasomaso.
Na mtoto huwa anafata mama.
Na mtoto huwa anafata mama. Sijui mmeelewa
Tuvitambue sie, tuvitambue
vizuri.
Sie tuvitambue kale.
Na sisi ndio wenye hii mechi, tunaweza tukaamua tusiicheze vile vile. Si tumeandaa sisi? Kwa nyinyi ni wageni, mngetulia. Mechi ni ya mheshimiwa Wanu na mheshimiwa Wanu ni mnyama. Ndugu zanguni, wana Makunduchi, ndugu zanguni wa mkoa wa Kusini Unguja, tukiongozwa na mgeni rasmi Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na mbunge Mheshimiwa Wanu, itifaki imezingatiwa
kabisa.
Niseme tu sisi kama Simba Sports Club tunayo furaha ya dhati ya kushiriki tamasha hili. Nimeambiwa nizungumze kama kocha na tayari semaji la Simba limeshazungumza, lakini nitazungumza kwa kofia zote ya usemaji pamoja na ukocha. Sisi kama Simba Sports Club tunayo furaha ya dhati kabisa ya kushiriki tamasha hili. Imekuwa ni shauku na ukuu kubwa yetu Simba kushiriki kwenye hili tamasha. Tamasha la Kizimkazi limezidi kuchanja mbuga, limezidi kuwa kubwa, limezidi kujizolea umaarufu. Na Simba tungependa kuona tunatoa mchango wetu wa kulifanya tamasha hili la Kizimkazi lizidi kuwa kubwa zaidi. Tamasha la Kizimkazi sasa linahama kutoka tamasha la eneo la Kizimkazi kuwa tamasha la wilaya, tamasha la mkoa, tamasha la Zanzibar na hatimaye baada ya miaka michache ijayo litakuwa ni tamasha kubwa la kitaifa, litakuwa ni tamasha la nchi. Na sisi Simba Sports Club ndiyo wenye hii nchi, hivyo ni lazima tushiriki kinaga ubaga kwenye tamasha hili la Kizimkazi.
Wenye nchi zote, lakini kuna wananchi. Nchi yetu sote.
Kwa hiyo Tunayo furaha ya dhati kuona ya kwamba na sisi tunakuwa sehemu ya historia ya tamasha hili. Lengo letu ni kulifanya tamasha hili lizidi kuwa maarufu, lizidi kuwa kubwa. Tamasha hili linatangaza pakubwa utalii wa Zanzibar, na Simba Sports Club tumekuwa na maono mapana ya kutangaza utalii wa Tanzania. Tumekuwa na Visit Tanzania kwa muda wa mwaka wa 5 sasa, lakini juzi tu hapa tulikuwa na kampeni maalum ya kutangaza mlima Kilimanjaro, na kila mmoja ameona ni kwa namna gani mlima Kilimanjaro umepata sura mpya baada ya Simba kuvalia njuga kupitia kampeni ya Kibegi na kila kitu kimekwenda bambam. Vivyo hivyo ambavyo tumewekeza nguvu kwenye kutangaza utalii wa Tanzania, kwenye kuitangaza mlima Kilimanjaro, tumewekeza nguvu sasa kwenye kuitangaza Kizimkazi, Makunduchi, Paje, Kusini Unguja na Zanzibar kwa ujumla. Lengo letu ni kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kufanikisha ndoto yake ya uchumi wa bluu. Ndio maana tumeamua kuwekeza nguvu, na ndio maana msimu huu tuna jezi ya bluu. Baba, sogea wakuone. Ni kwenye kuunga mkono juhudi za uchumi wa bluu, na jezi hizo zilikwisha, sasa zimerudi, zinapatikana tena madukani. Watu wana Simba. Tamasha la Kizimkazi lina matukio mengi ya kuvutia, lakini safari hii limeongezewa thamani ya kuwekwa mechi baina ya mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa nyuma mwiko. Katika mechi hiyo, Simba Sports Club ni lazima tuoneshe ukubwa wetu, ni lazima tuoneshe kwamba sisi ni mashabiki bora, na lazima tuelewane hapa. Hii ni mechi ya tamasha, ni mechi ya kirafiki, lakini zinapokuja dakika 90 za huo mchezo hatuna urafiki nao.
Jambo hilo walijua.
Tutakwenda kucheza kwa nguvu zote, kucheza kwa bidii zote. Yani kwa ufupi ni kwamba tunakwenda kuuma meno ili mradi tuondoke na ushindi katika huo mchezo. Ninyi ni mashabiki wa Simba Makunduchi, lakini kiuhalisia mnaiwakilisha Simba yenyewe, Simba ya Chama, Simba ya Onana, Simba ya Che Malone. Kwa hiyo ninyi mtakuwa mnawawakilisha wale, na kama ambavyo tumeanza msimu mwaka huu, tumeanza vizuri kwa kumfunga kila anayekuja mbele yetu, basi vivyo hivyo kwenye tamasha la Kizimkazi, kwenye mechi yetu siku ya Ijumaa, jukumu letu ni moja tu, kwenda kuwapelekea wembe. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiandae.
Tayari tusi.
Mko tayari eh? Au hata leo ichezwe? Inawezekana mheshimiwa? Sisi tuko tayari. Mko tayari? Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiandae kweli. Hatuendi kwenye mechi ya kirafiki, tunakwenda kwenye mechi ya kuwania ubingwa, tunakwenda kwenye mechi ya kuipigania heshima ya Simba.
Kabisa. Kabisa.
Popote pale ambapo utaitwa mwana Simba, jukumu lako ni kuiweka Simba mbele, ni kwenda kucheza kweli, hakuna kutaniana, hakuna kuchekacheka. Baada ya dakika 90 ndio tutarudi tena katika maisha yetu ya kawaida ya kimakunduchi, ya kuzungumza kimakunduchi, lakini ndani ya dakika 90 itakuwa ni kazi kazi. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niwaambie tena watu wa Makunduchi, watu wa Kusini Unguja, hili tamasha la Kizimkazi ni neema kwetu.
Ni jambo ambalo tunapaswa kulishikilia kwa nguvu. Ni jambo ambalo kwanza linatukumbusha utamaduni wetu. Ziko jamii nyingi za Kitanzania ambazo tamaduni zao zinapotea kwa kasi, wanasahau watu tamaduni zao, lakini kupitia Kizimkazi Festival inatukumbusha sisi utamaduni wetu. Lakini kama haitoshi, inatuweka pamoja watu wa Makunduchi, na kuwa pamoja ndio msingi wa taifa lenye maendeleo. Na ndio maana Simba Sports Club kwa kufahamu yote hayo tukasema nguvu
moja.
Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, nisisitize tena na tena kwa wale ndugu zangu wa Simba, twende tukafanye kazi kweli siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa, twende tukapate ushindi. Ukiachilia mbali zawadi ya shilingi milioni 5 ambayo tutaipata, lakini kuna heshima tunakwenda kuisimika, ambayo heshima hii itadumu milele na milele. Kama hivi leo tunavyosema tumemfunga mtu Tanga kwenye ngao ya jamii, heshima hiyo itabaki milele na milele. Wakisingizia penati penati, tunawakumbusha 2-0 za Kibu Dennis. Kwa hiyo historia inabaki, na historia hii itabaki ya kwamba kwenye mechi ya kwanza ya Kizimkazi Festival washindi wa kwanza ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tujiandae kweli. Lakini kwa kipekee kabisa, Mheshimiwa Wanu, nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wanasimba wa eneo hili la Makunduchi. Wakati tunafanya kampeni zetu kuelekea wiki ya Simba, kuelekea Simba Day, siku tunafanya uzinduzi pale Buza, tawi la Tuwe Mfano lilituma watu wao wakaja Dar es Salaam na wakakaa wiki nzima hadi wiki ya Simba, wakafurahia siku ya Simba kwa maana ya Simba Day, wakaniona naingia na ngamia. Naweza nikapata ngamia? Mwandae. Kwa hiyo hongereni sana. Makunduchi sio karibu, lazima tuelezane ukweli, ni mbali kweli kweli, lakini kwa sababu ya Simba mkaamua kuja kuifata Simba yenu. Asanteni sana na hongereni sana. Lakini asante nyingine kwa wana Simba wa eneo hili, hata kama mtu atakuwa amevaa jezi ya zamani, lakini amevaa jezi original. Nimeona jezi nyingi feki sana hapa wamevaa ndugu zetu wa nyuma mwiko. Atazungumza msemaji wao, na hii ni serious kweli kweli. Tuachane na hizo jezi, zinaipotezea klabu mapato. Jitahidi, jimeki unavyoweza, nenda kanunue jezi yako. Watu wa Simba Sports Club mmetisha pakubwa, wote mmevaa jezi zenu original, hata kama ni ya zamani, si yako, alafu si original kuliko ukavaa feki. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Ni tukio limekuwa la ghafla, lakini tungepata maandalizi ya kutosha, tungekuja na ngao, kakatokea tukangao, kamerudi nyumbani na kameanza kunawiri.
Kweli kweli,
Tungekuja na kispika kwa ajili ya kuamsha, lakini tungekuja na ngamia wetu
Oye. Na wakachukua mbuzi yao.
na kibege. Alafu kibegi amekumbusha mtu wa daima mwiko. Jamani, asanteni sana, nawapenda sana. Tukutane uwanjani, na siku hiyo tunatakiwa kuwa wengi zaidi kuliko wao. Makunduchi, tangu tunakuja huku njiani naona kuna mashabiki wengi sana huku kusini. Manake ni kwamba siku hiyo tunapaswa kuwa wengi. Sisi ndio wataalamu wa kujaza uwanja.
Rejea tena, rudia.
Sisi ndio wataalamu wa kujaza uwanja.
Na siku hiyo twendeni tukajaze uwanja, tuwe wengi zaidi, tushangilie wengi zaidi, tuoneshe kwa mfano sisi ni watu wa aina gani. Tuna wajibu wa kuwasaidia watu, kuwafundisha vitu vya kufanya. Kwa hiyo kesho kutwa Ijumaa tukaoneshe watu namna ya kuja kwa wengi, namna ya kushangilia, lakini kubwa kabisa namna ya kupiga mpira mkubwa na kupata ushindi. Leo nipo kama Ahmed Ally, kesho kutwa nitakuwa kama Master Chief Robertinho. Na mnajua Robertinho tangu amekuja hapa nchini Tanzania, wakati Tanzania inapata uhuru, hajawahi kufungwa na Yanga. Na mimi nikiwa namwakilisha huku Makunduchi siwezi kufungwa na Yanga. Tutawapelekea pumzi ya moto. Asanteni sana.